Huwezi kuumizwa na kitu unachokifahamu, utajaribu kutumia akili kukiepuka kisikuumize, lakini usichokijua ndio kimekuumiza na hicho ndio kimekuweka kwenye haya maisha uliopo leo. Mpigie Yesu makofi sasa.
Kabisa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amin, amin.
Sasa wakati najaribu kucheki hii nikaona hata Yusufu pia alijaribu kujitutumua akaenda kuangalia ndugu zake, lakini pia wakamzuia kule walikokuwa kwamba asiwasogelee, wakamzuia, na alivyowasogelea tu kwa kutoelewa, basi wakaamua wamzike sehemu mzima mzima, manake wakaweka pia zuio asiweze kuchomoka kwenye maono yake, yani ile ndoto yake tu isifanye kazi, wakaweka partition na maisha yake.
Kabisa. Zuio. Yes. Yes.
Lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu akamvusha hicho kipengele, akamsogeza eneo jingine, akaingia kwa Potifa, napo akatiwa zuio. Mmeona mpaka anahangaika kukimbia ajifungulie geti mwenyewe kwa nguvu, kwa sababu alikuwa amezuiwa.
Zuio. Yes. Yes.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amin, amin.
Lakini sio hapo tu, alipenya mpaka akakuta hilo zuio bado linamfuatilia, likamtupa gerezani.
Yes.
Akakaa gerezani, napo akawa amezuiwa, yani asiwe binadamu wa kawaida, asiwe huru. Lakini Mungu alikuwa bado anasema na Yusufu, na kilichokuwa kimemsaidia Yusufu ni yule yule Mungu aliyepeleka mission siku ya kwanza, ndio aliyemfuata pale gerezani akiwa chini ya wafungwa wengine, akiwa chini ya wakuu wa magereza.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yule yule Mungu akampitishia taarifa pale.
Ndio.
Alipompitishia taarifa, na yeye Yusufu akazitoa kwa watu wengine, bado alibakizwa pale kwenye zuio.
Yes. Kwenye zuio.
Alikuwa bado amefungiwa kwenye hilo jengo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sio ndoto ya leo unayoiota au kuipambanua itakuwa utaamka asubuhi imekuondoa kwenye tatizo.
Amen. Ndio.
Inaweza ikaendelea kuzuiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini tunaona sasa hatua ya mwisho
Ndio.
ni Mungu anarudisha taarifa za ile ndoto, ndio zinamfuata tena kumtoa gerezani.
Yes. Yes.
Ndoto iliyopelekwa kwenye maisha yake akaieleza familia, ndio ndoto iliyomtokea kumtoa tena gerezani.
Ndio. Amina.
Mpe Bwana makofi. Pigie tena Yesu makofi.
Amen, amen. Amina, amina.
Nikifikia hapo nasikia raha sana. Sema amina.
Yes. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Watu wengi wamezuiwa, lakini tunapokuja kwenye mfumo wa kiungu ni lazima utachomoka mahali ulipozuiwa katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Na mimi nakutangazia leo, lazima utoke hapo ulipozuiliwa.
Amina, amina.
Haijalishi umezuiwa miaka mingapi, lakini leo kuna ramani utatoka hapo katika jina la Yesu.
Ndio. Amen, amen.
Nimefuatilia nikakuta pia hata wana wa Israeli walipokuwa pale Misri, na wao walikaa kwenye nyakati za utumwa, wakamilikiwa na watu wengine, wakatumikishwa na watu wengine, na wakawekewa pia zuio kwamba wao wasitoke hata kuijua nchi yao.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe. Na wakajaribu kufanya vipengele vingi vingi vya kutaka kutoka, hata Mungu wakati amemuinua Musa, lakini bado walikuwa wamezuiwa.
Amen, amen.
Ukiangalia ugaidi wa Farao ulikuwa umejiweka wazi, akiwazuia wasichomoke. Hatua ya kwanza Mungu anasema na Musa watoke waende wakamfanyia ibada za kumtolea, lakini wakawa wamezuiwa. Leo tuna watu wengine wamezuiwa. Hata leo nashangaa ibada ya leo tumekuwa chache. Kuna watu wamezuiwa kwa sababu Mungu alikuwa ananieleza habari ya zuio.
Wamezuia. Yes.
Sasa wote waliokanyaga kwenye madhabahu leo, iwe ni mara ya kwanza, iwe ni mara 800, lakini nasema zuio linaenda kuondolewa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ndio maana Mungu amewaleta hawa waliokusudiwa kuondolewa zuio.
Limekwisha. Amina. Amina, amina.
Waliozembea wamezuiwa nyumbani. Na kuna mtu mwingine hapa anawaza alitaka kuahirisha kuja, lilikuwa ni zuio.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Barikiwe sana mzee.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Yaani leo unaona kuna watu huwa kuna masomo ambayo Mungu anayaandaa kuwa konki na yanaenda na ulimwengu ule wa roho, alafu watu wanazuiwa.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo leo unaweza ukashangaa watu wengi wamekupa sababu wamezuiwa, hawajui.
Yes. Kabisa.
Na mwingine naye aliamka akataka kuahirisha, lakini baadaye kumekuwepo upinzani ndani, sijui niende, sijui mimi nitaenda wiki ijayo.
Ndio. Yes.
Mwingine amecheki nauli, anasema hii nauli ilikuwa ni ya kula tu leo, lakini wacha tu niende, lilikuwa ni zuio.
Kabisa. Ni zuio.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani najaribu kukuletea picha ambayo ilianza vita pale nyumbani kwamba ni zuio, lakini Mungu akajua huyu anazuiwa na nauli, huyu anazuiwa na wageni, huyu anazuiwa na hiki kinachojitokeza kwenye akili zake, haya mabishano, huyu anazuiwa.
Yes. Ndio. Yes. Kabisa.
Lakini akibahatika kushinda akapenya leo, na maisha yake yatakuwa ndio yametoka leo.
Yes. Amina, amina.
Haleluya.
Yes.
Mwingine kazuiwa na mumewe.
Kabisa.
Mtasaidiwa na nani hapa? Watoto wote hawapo, mtu kazuiwa. Ni kama vile ina ukweli kiasi fulani, lakini tumbo pengine limeanza saa 11 limeweka zuio,
Ndio. Kabisa.
na jingine limeanza hata saa 1:30 saa 2 limeweka zuio.
Amen.
Yaani adui ana njia nyingi sana, sema amina.
Amen.
Lakini wewe uliyefika, ninakuonea wivu tangu sasa katika jina la Yesu.
Ndio. Amina, amina.
Mwingine amezuiwa, hakuja kabisa, hajafika hapa.
Ndio.
Pengine alipokuwa anajiandaa kuja, shetani akaona huyu akifika leo atafunguliwa.
Ndio.
Alichokifanya Ibilisi, kakatia homa katoto, ameshindwa kukaacha peke yake, kanaumwa.
Kabisa.
Mtoto anakuwa amepata homa asubuhi au usiku kaanza kusumbua, na huyu alipanga ibada, kesho naenda ibadani.
Ndio.
Mtoto kachemka usiku, asubuhi anasema yani niende ibadani mwache mtoto.
Anauma.
Kumbe zuio.
Ni zuio.
Na hili zuio linapinga uhai wako, maisha yako, baraka zako, zuio.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona Farao akaweka mazuio.
Yes.
Wakisema hivi wanazuia.
Ndio.
Mungu anajaribu kumwambia Musa, rudi tena, kafanye hivi.
Ndio.
Anapozungumzishwa Farao naye anaweka,
Zuio.
anamwambia rudi tena, kafanye na hiki na hiki.
Ndio.
Jamaa anaogopa, anaona utisho na miujiza mingi, lakini wakishatulia kidogo anaweka tena zuio.
Ndio. Zuio.
Halo.
Amen.
Sasa kuna mtu amezuiwa mpaka anazeekea nyumbani, hana maisha.
Kabisa.
Kuna mtu amezuiwa mpaka hana uhuru wa maisha, kazuiwa.
Kabisa.
Mwaka wa 40 na kitu huu umezuiwa, hujawahi hata shika milioni 50, milioni 10, milioni 2, hujawahi shika, umezuiwa. Kazi zako zinainuka, zikitaka kufanikiwa umezuiwa. Unaanzisha jambo linaanza kama zuri, mwanzo linachangamkiwa na watu, linapotaka kukubalika linazuiwa.
Zuio.
Halo.
Amen.
Somo langu linasema nini? Zuio.
Zuio.
Mshike jirani yako mwambie hatutazuiwa tena
Hatutazuiwa tena kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wakati naangalia kwenye masomo yale ya kibibilia,
Ndio.
nikaenda kwenye kitabu kile cha Joshua sura ile ya 6 na mstari wa kwanza, nafikiri tulinukuu pia.
Ndio.
Biblia inasema wale wana wa Israeli walikuwa wamezuiwa kuingia katika mji ule wa Yeriko.
Yes.
Mji ulikuwa ni wa kwao
Kabisa.
na wana haki zao ni kule ndani, lakini maandiko yanasema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa, hakuna anayeweza kuingia wala kutoka.
Ndio. Kabisa.
Yaani ulikuwa umefungwa kabisa, lakini ulifungwa kwa sababu ya wana wa Israeli, sio makabila mengine, sio watoto wa wengine, sio watoto wa mataifa mengine, lakini ilikuwa ni special, umezuiwa kwa sababu ya hawa.
Yes. Hapana. Hapana.
Na unajua nikwambie kitu, mtu anayezuiwa ni mtu wa aina gani? Sio aliyeketi, yule ambaye ameshaanza ziara kuelekea mambo yake, kuelekea maono yake, ndo anayezuiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa.
Huwezi kuzuiwa hujaanza safari.
Kabisa.
Unazuiwa umeshafika kwenye biashara, ndio inazuiwa biashara isikupe manufaa.
Yes. Kabisa.
Kuna watu wamezuiwa kwenye elimu, amekomea eneo fulani, ndio amezuiliwa hapo.
Yes. Hapo.
Kuna mtu amezuiwa kwenye kiti fulani, anataka apande, wamezuilia hapo.
Ndio. Yes.
Ni maombi yangu na dua leo, Mungu ninayemtumikia atang'oa hilo zuio.
Amina. Amen, amen.
Mwingine leo miaka kama 8 anaahidiwa ndoa.
Ndio. Kabisa.
Ubarikiwe sana mwanangu. Mwaka kama wa 8 amezuiliwa ndoa. Kila anapotaka kuingia kwenye ndoa, mipango ni mingi, ngoja tufanikiwe, anazidi kuliwa tu, ngoja tufanikiwe, analiwa tu, ngoja, yani anachoshwa tu.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Msubiri subiri, analiwa tu, yani mwili unalegea, analiwa tu.
Ana
Zuio.
zuio.
Mwambie jirani yako zuio.
Zuio.
Barikiwe sana mwanangu. Mwambie tena jirani yako zuio.
Zuio.
Anatumikishwa kila siku,
Ndio.
lakini kuna zuio.
Limewekwa.
Amenyenyekea, amekuwa mwaminifu, yuko ndani ya familia, lakini ana zuio kuzaa,
Ndio. Kabisa. Siku zote.
ana zuio kuifikia ndoa. Yaani ameishi mpaka ameporomosha watoto kwa bidii, wamefika 7, hajawahi wekwa madhabahuni akavaa shera kwa sababu ya
Ndio. Kabisa. Zuio.
Halo, zuio.
Amen. Kabisa.
Amepata shida kidogo kiafya, pale wanapoponea wengine, yeye anaenda, kuna zuio, haponi.
Ndio. Kabisa.
Anaenda kuweka mpaka appointment na madaktari, kunawekwa zuio.
Zuio.
Anaona kama anakaribia kukutana na wahusika apate breakthrough ya uzima, kupokea uponyaji, anakuta zuio.
Ndio. Zuio.
Gharama za matibabu zuio. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini ninaona dalili njema mchana huu wa leo.
Amina.
Ninaona dalili njema mchana huu wa leo.
Amina, amina.
Kuna watu wanaenda kupata mpenyo kwa sababu lile zuio litaondolewa.
Amina.
Naona huduma zinaenda kupanuka.
Amina.
Naona biashara zinaenda kupanuka.
Yes. Amina.
Naona afya zinaenda kuimarika kwa sababu lile zuio.
Amen, amen. Yes.
Barikiwe mwanangu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yaani unakuta kuna zuio. Watu wanakuinukia bila sababu.
Kabisa.
Wewe ni mwema kwao kwa kila namna.
Ndio. Kabisa.
Na pengine huwa unawaza ukifanikiwa umfanyie na wema yule, umsaidie na mtoto wa shangazi, umtolee aibu mjomba, ufanye na hiki.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Lakini kwa sababu ya zuio wote wanakusanyika kukupiga vita.
Hey.
Hujakosea, hujaenda kinyume nao, na bado unawawazia mema, lakini unashangaa wameinua zuio.
Kabisa. Ndio. Zuio.
Wanasema mara we mchawi, wanasema wewe unajidai, wanasema mambo mengi mabaya, lakini hiyo yote ni zuio.
Yes.
Mungu atusaidie.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie leo.
Amen.
Kuna mpenyo unatokea.
Amina.
Kwenye hili somo kuna mpenyo.
Amina.
Nasema hautazuiwa tena.
Yes.
Saa hii kila ulichokiwaza kitatokea.
Amina.
Nasema kila ulichokiomba kitatokea.
Amina.
Wala hautazuiwa kizembe tena. Mungu atatangulia mbele yako.
Amina, amina. Yes.
Wana wa Israeli wanaondoka alfajiri usiku.
Ndio. Na mapema.
Mungu anasema leo ndio siku ya kwanza ya mwezi wenu.
Ndio. Kabisa.
Leo ndio siku ya kwanza ya mafanikio wenu.
Leo.
Muondoke na usiku huu wa manane.
Yes.
Wanajaribu kuondoka, Farao ameshamwacha, lakini bado anawafukuzia, anaweka zuio.
Zuio.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana mama yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Farao anazidi kuweka zuio. Mungu anasema hapana, ondokeni usiku wa leo. Nimeshakamilisha, nyinyi inukeni muondoke saa 8. Amsha watoto, amsha vifaranga vyenu, amsha na kuku zenu, amsha kila kitu.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Mimi nimeshaondoa, nendeni moja kwa moja mkarudi kwenye nchi yenu ya amani.
Yes. Ndio, ndio.
Wanaondoka, wanafika mbele, wanakuta zuio la bahari ya Shamu.
Zuio la bahari.
Wanakuta zuio, bahari ya Shamu imekaa pale.
Kabisa. Limesimama.
Sema haleluya.
Amen.
Ghafla wanamgeukia Musa. Wanamwambia, kwani hakukuwepo makaburi kule Misri? Mbona leo unatuleta mpaka hapa? Alafu tunakuta ni bahari, hamna pa kupita. Hatuna mitumbwi, hatuna mashua, hatuna pantoni. Lakini wanageuka nyuma, wanamuona Farao anakuja na zuio.
Kabisa.
Anasema mnafia hapa leo.
Yes.
Anaonyesha zuio lilivyo hatari.
Ndio.
Lakini ghafla Bwana anamwambia Musa, nilikwisha liondoa zuio, una nini mkononi?
Yes. Kabisa.
Musa anasema nina fimbo peke yake.
Yes. Yes. Nina fimbo.
Anasema yapige maji. Musa anayapiga maji, zuio linaondoka.
Napige. Yes.
Na wewe yapachapa umasikini, piga roho ya magonjwa, piga roho ya madeni, piga roho ya uchawi, hilo zuio likuachie.
Amina. Yes. Ndio. Napiga. Napiga.
Roho iliyokuvamia, roho ya mafarakano,
Napiga. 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 Napiga.
piga hilo zuio.
Amen.
Sema haleluya.
Amen. Amen.
Yaani eti bahari ya Shamu ni zuio.
Ya Shamu.
Ubarikiwe sana mwanangu, nafurahi kuona. Haleluya.
Amen.
Ni hatari sana.
Kabisa.
Hebu naomba uketi tena kidogo.
Usisahau.
Zuio. Yaani hivi vitu ni vya kiroho. Mwanangu alifundisha asubuhi, akasoma na ile kitabu cha Wakorinto nafikiri, kuhusu Paulo alivyokuwa anazungumza.
Yes.
Alikuwa anawaonyesha zile hatari zinazokuwa zimesimama kiroho na watu hawajui. Wewe utaona umefanya makeup unaenda, utaona umevaa vizuri, lakini unashangaa kuna zuio.
Ndio. Kabisa.
Hakuna mtu anayekuja kukamilisha mpango.
Hakuna.
Wote wanakuwa ni wakujaribu jaribu, wanaondoka. Unajitahidi kumuelewa, ndio kwanza anakuingiza mkenge.
Hapo.
Zuio.
Pigia tena Yesu makofi mazuri tafadhali.
Amina, amina.
Zuio.
Zuio
Na hili zuio huwa lina mention mtu.
kabisa.
Kwa sababu Biblia inasema kwenye hiyo Yoshua 6, anasema hivi, wana wa Israeli walikuwa wamezuiwa wao tu, sio wengine.
Ndio. Yes.
Ni wao peke yao.
Yes.
Yoshua 6 tusome hapo.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hapakuwa na mtu aliyetoka wala hakuna mtu aliyekuwa ameingia.
Na ndipo Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako, na hata mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama Yoshua, nimeishautia Yeriko katika mkono wako, na hata yule rais na hao majemedari au mnyie mtauzunguka ule mji, watu wote mliozuiwa. Twende taratibu, twende taratibu. Anasema watu wote wa vita, maana yake watu wote mlioko pamoja na huyu Joshua.
Ndio.
Anasema mtauzunguka mara moja, sio kuingia kwa sababu umezuiwa.
Yes. Hapana.
Mtauzunguka.
Yes.
Ehe.
Nanyi mtauzunguka mji huu mara moja.
Nanyi mara moja.
Fanyeni hivi siku 6, na makuhani 7
Fanyeni siku 6 na mtafute wachungaji 7, watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume, ndiyo, na siku ya 7 mtauzunguka mara 7, nao makuhani watapiga hizo filimbi zao.
watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Na kisha
Hiyo ndiyo sherehe na shangwe. Anasema hakika,
na kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale.
na kisha ndiyo watakapopiga hizo pembe za hao kondoo waume kwa nguvu, na nyinyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ule ukuta uliozuia utaanguka chini pale pale.
Oh, hallelujah.
Sijasikia mtu mmoja anayejua ukuta umedondoka, uliokuwa umekuzuilia maisha, uliokuwa umekuzuilia kupona, uliokuwa umekuzuilia kufanikiwa, ule ukuta umedondoka.
Now, yes. Ndio. Ndio. Pale pale.
Kaa, bado tunaongea.
Amen.
Ubarikiwe sana ndugu yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi kwa hesabu yako walizunguka mara ngapi? Naomba tuwe darasani.
Kabisa.
Kwa hesabu yako walizunguka mara ngapi? Karibu Mzee Veda. Naomba mic. Faster tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hesabu kuna sita. Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Kwa hesabu katika zile siku sita walizunguka mara moja moja, na zile siku ya mwisho ya saba walizunguka mara saba.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Pigie Yesu makofi.
Amen, amen.
Sasa wahubiri wengi huwa wanajua walizunguka mara 7.
Ndio.
Ya mwisho ndio walipiga nini?
Tarumbeta.
Tarumbeta. Lakini 6 alafu 6 ongeza 7 zinakuja ngapi?
Ndio. Jumlisha 7. 13.
13. Ndio ulikuwa mzunguko.
Yes.
Kwa sababu gani? Ya kwanza ulikuwa ni mzunguko wa kawaida, wa pili mpaka wa sita.
Ndio.
Ule wa sita, ile nguvu ya Mungu ilikuwa tayari inashuka.
Yes. Yes.
Wakaanza mmoja kwenye sita, hawakufika 7.
Ndio.
Kwenye sita wakahesabu 1 mpaka 7.
Yes.
Alafu hizo ndizo makuhani walikuwa wanapiga nyimbo, watu wanafurahia maisha yao, watu wanafurahia kumiliki kwao, watu wanafurahia kuingia kwao, watu wanafurahia baraka zao, wanapiga mara 7.
Kabisa. Ndio. Yes. Mara 7.
Na hiyo mara 7 kila aliyekuwa masikini alishaona umasikini umeondoka.
Ndio.
Alikuwa akishangilia kwa kuona nyumba yake, anashangilia kwa kuona baraka zake, anashangilia kwa kuona usafiri wake, anashangilia kwa kuona maduka yake.
Umeondoka. Yes. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ndio maana ile mara 7 Ilikuwa imebebwa na shangwe, ilikuwa imebebwa na tarumbeta, ilikuwa imebebwa na furaha zao.
Mara saba. Yes. Yes. Kabisa.
Na wewe nenda ukashangilie maisha yako, nenda ushangilie baraka zako, nenda ukashangilie kazi ya mikono yako, nenda ukashangilie.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Hata kama hujaona, kuna ukuta unaondoka, kuna ukuta wa magonjwa, kuna ukuta wa mizimu, kuna ukuta wa kukataliwa, ule ukuta wa madeni unadondoka sahi katika jina la Yesu.
Amina. Sawa. Yes. Ndio. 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 Unadondoka. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua una akili timamu sana, unafanya mambo mengi lakini hayatoi majibu.
Mm.
Kwa nini? Ubarikiwe sana mzee wangu.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu kinachokuzuia hukijui na hakionekani.
Hey. Kabisa.
Ndio maana wana wa Israeli walipoona iliyowazuia ni bahari ya Shamu. Asante sana mzee wangu. Walipoona iliyowazuia ni bahari ya Shamu, Mungu alishusha sauti akamwambia Musa, hiyo ni bahari ndio imezuia.
Ndio. Yes. Ndio. Mm.
Una nini mkononi? Una nini mkononi? Musa hakuwa na kitu.
Kabisa.
Angesema nina pesa, Mungu angemwambia namna nyingine.
Mm-hmm. Yes.
Na unajua Musa alikuwa na fimbo, na hii fimbo alikutana nayo mwanzo wa agano lake, wakati kijiti kinaungua lakini hakiteketei.
Ndio. Yes. Ndio.
Aliingia pale ndani akashangaa, mbona hiki kijiti kinaungua lakini hakiteketei?
Yes. Ndio.
Mungu akamwambia, vua viatu vyako, hapo ni mahali patakatifu.
Uh-huh. Kabisa.
Yaani ni sehemu ya mamlaka utakayotembea nayo. Ndio maana hata wakati wamekanyaga eneo la bahari walikuta maji yameshagawanyika, kwa sababu alikuwa na agano kwenye fimbo, alikuwa na agano kwenye nyayo za miguu yake.
Kabisa. Yes. Kabisa. Oh. Amina, amina.
Na achilia kibali ukapenye mahali ulipozuiwa, na achilia kibali ukaingie kwenye ndoa, na achilia kibali ukafanye biashara, na achilia kibali ukakimbiliwe na wateja, na achilia kibali ndugu wote wakakuheshimu, na achilia kibali watu wakakusanyike kwenye kazi yako, biashara zako zikakusanye maelfu ya watu, kwa sababu umepata kibali.
Ninapokea. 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 Amina. Yes. Amen.
Barikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana mtoro wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua hawa wanashangilia
Ndio.
mara saba.
Yes.
Kushangilia haikuwa sheria, wala tarumbeta zile haikuwa sehemu ya nguvu za Mungu kufungua.
Ndio. Mm. Hapana.
Tarumbeta ilikuwa ni furaha yao, ni vinubi na nyimbo zilizokuwa zinapigwa, watu wakiinua sauti zao, eneo linakombolewa.
Yes. Kabisa. Ndio, ndio.
Leo kainue sauti yako, kainue sauti ya kushangilia kwenye nyumba yako, hata kama wamekuvuruga, nenda ukainue nyimbo zako, nenda ukapige vinubi vyako, kuna jambo litatokea.
Amina. Yes. Yes. Amina, amina. Yes. Amina, amina. Ndio.
Utamkumbuka Mtume Paulo alipokuwa amezuiwa kwenye gereza, alipokuwa amezuiwa na Sila.
Kabisa. Amezuiwa. Ndio.
Maandiko yananiambia ya kwamba walifanya kile kile cha Musa, walifanya kile kile cha Yeriko, na yeye wakaanza kuimba, wakapiga tarumbeta za vinywa vyao, wakatikisa ndimi zao kwa nyimbo.
Anasemaje? Yes. Kile kile. Ndio. Kabisa. Ndio, ndio.
Lile gereza, maandiko yanasema lile lilokuwa limezuia maisha yao, lilokuwa limezuia wao kuona mji, likadondoka.
Anasemaje? Zuio. Zuio.
Haleluya!
Oh, hallelujah.
Na wafungwa wote wakawa huru.
Amen, amen.
Ninatangaza leo, wewe sio mfungwa tena.
Kabisa.
Natangaza leo wewe hautazuiwa tena.
Nimekataa.
Biashara yako itapata mpenyo.
Amina.
Ulianzia Tanzania, lakini utaitwa nchi za nje.
Ndio. Amina, amina.
Hiyo soko lako utalipeleka mataifa mengine.
Ndio. Amina, amina.
Inua mikono uipokee hiyo.
Naipokea. Amen.
Sema haleluya.
Amen, amen.
Usidharau kile unachokifanya leo, kinahitaji tu furaha yako.
Yes. Kabisa.
Bwana ana njia pasipo na njia.
Yes.
Waliokuzuia ni wanadamu, lakini anayetoa mlango leo ni Bwana.
Ndio. Ni Jehova.
Anayekuzuia ni binadamu, pengine kwa uchawi wake, pengine kwa husuda zake, lakini Mungu atafungua njia.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Watakuzuia kushoto kwako, utaingilia kulia.
Ndio. Amina, amina.
Watakuzuia kulia, utaingilia kushoto.
Ndio. Amina.
Watazuia nyuma yako, utatokea mbele yao.
Ndio. Haleluya.
Sijaona mtu analielewa Hilo.
Oh Kimanda.
Sijaona mtu analielewa hilo.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Ayayayayayayayaya. Ayayayayayayaya.
Hallelujah, hallelujah.
Aliyekuwa amekataliwa, ninaona leo anapenya.
Ndio.
Aliyekuwa amekataliwa, ninaona leo anatafutwa.
Anachomoka. Ndio. Anachomoka.
Aliyekuwa amedhihakiwa, ninaona leo ana furaha.
Ndio. Hallelujah.
Aliyekuwa hataki kuona chochote, naona leo anainuliwa mali.
Ndio. Anachomoka.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Sema tena haleluya.
Amen, amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Wamefanya kama wanadamu, lakini saa hii ni zamu ya Bwana.
Ndio. Amina.
Maandiko yananiambia kwamba hata Mtume Paulo alizuiwa, alipigwa mijeredi, akadhihakiwa pia na akatupwa gerezani akiwa na kijana wake Sila.
Yanasemaje? Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini ilipofika usiku wa manane, wakaingia kwenye maombi, wakasema hili ni zuio.
Ndio. Yes.
Wakati wanataka kuomba, Mungu akashusha tenzi za rohoni.
Yes.
Wakati wanapokea sauti, gereza likabomoka. Leo gereza lako likaanguke.
Na. Amina, amina.
Nasema gereza likaanguke.
Inaanguka.
Nasema ile vita ikadondoke.
Inaanguka.
Nasema waliokuzuia ukadondoke. Tangu leo hii hautawakuta.
Dondoka. Yes.
Waliozuia biashara zako, waliozuia kazi yako, ninaamuru wakadondoke, wakadondoke leo leo.
Ndio. Ndio. Waanguke. Yes.
Maisha yako yakabadilike, hawatakuzuia tena katika jina la Yesu.
Amen, amen. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen, amen.
Sijasikia amina yenye afya hapa.
Amina, amina.
Sijasikia kelele na shangwe.
Amina, amina.
Sijasikia kinubi na tarumbeta.
Oh, hallelujah.
Sijasikia kinubi na tarumbeta.
Oh, hallelujah.
Ninaona mtu mmoja anakiachia kile kiti.
Hallelujah.
Ninaona mtu mmoja anaachia kile kiti chako.
Ndio, ndio.
Ninaona mtu anaitoroka ile nafasi yako.
Kabisa.
Ninaona mtu anatoroka ile kazi yako.
Amina, amina.
Wamejitahidi kuizuia, wamezuia huduma yako, wamezuia ajira yako, wamezuia biashara yako, lakini ninaona wanadondoka kama ule ukuta wa Yeriko.
Ndio. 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 Kabisa.
Ninaona wanadondoka kama lile gereza.
Amina. Ndio. Yes.
Ninaona wanadondoka.
Wanadondoka.
Sema haleluya.
Amen. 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 Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu kaa kidogo.
Usisahau.
Nataka kumaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Isaya sura ya 14 na mstari wa 3.
Isaya 14 mstari wa 3.
Alafu Ufunuo 3:20 utahifadhi.
14 mstari wa 3 Isaya.
Ndiyo.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu
Tena itakuwa katika siku hii ya leo ambayo Mungu atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya kutumikishwa sana uliotumikishwa.
uliotumikishwa, utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema jinsi alivyokoma, jinsi alivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri.
Leo utatunga msamiati kwa kwamba Babeli, na utasema jinsi alivyokoma leo, jinsi alivyokoma leo, jinsi ulivyokoma ule mji wenye jeuri. Endelea mpaka 6.
Bwana amevunja
Bwana ameukunja, amelivunja gongo la wabaya,
gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala.
gongo la enzi yao lenye kutawala.
Yeye amewapiga mataifa kwa ghadhabu na kwa mapigo yasiyokoma.
Yeye amewapiga kwa ghadhabu kubwa, kwa mapigo yasiyokoma.
Aliyewatawala mataifa hasira ameadhibiwa, asizuie mtu.
Aliyewatawala mataifa hasira, ndiyo, asikuzuie mtu.
Amina.
Soma taratibu, soma vizuri, soma vizuri.
Nairudia hiyo. Bwana amelivunja gongo
Bwana amelivunja lile gongo lililokuwa linakushambulia, gongo la umaskini, gongo la madeni, gongo la kukataliwa, gongo la magonjwa.
la wabaya. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana amelivunja.
Amelivunja.
Rudia,
Bwana amelivunja gongo.
twende taratibu, mstari wa 3.
Tunarudi hapo. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako, baada ya taabu yako.
Anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya maumivu yako. Ningetamani kwenye kupewa raha ushangilie.
Amina, amina.
Rudia ka kipengele hapo.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu.
Anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako. Sasa koma hapo. Anasema baada ya huzuni yako na baada ya tabu.
Huzuni.
Mungu aliyekuumba anajua unayoyapitia.
Ndio. Kabisa.
Mungu aliyekufanya uwe hivi ulivyo anajua mateso yako.
Ndio. Amina.
Ndio maana anamtumia nabii Isaya, anasema tena itakuwa katika siku hiyo Mungu atakupa nini?
Yes. Ndio. Raha
Tena anasema baada ya utumishi ule mgumu sasa uliotumikishwa.
uliotumikishwa.
Sasa nielewe, utumishi mgumu hujajitumikisha wewe.
Kabisa.
Kuna mtu anakutumia, anakutumikisha. Siku moja niliwaambia kitu kwamba usipokubali kujituma utatumwa, na usipokubali kutumwa utatumikishwa.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ndo yeye anasema, ukianza mstari ule wa kwanza pale,
Maana Bwana atamhurumia Yakobo.
haleluya, anasema maana Bwana atamhurumia ambaye Yakobo, weka jina lako.
Amen. Atamhurumia Yakobo. Yes.
Unataka kuzeeka una kila kitu,
Eti.
unazeeka una kila kitu, vitisho tu mtaani, vitisho tu. Mungu amekukumbuka.
Amen.
Sasa hii ungempigia makofi ukaacha kulialia.
Kabisa kabisa.
Ehe,
Maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena,
ndiyo atamchagua Israeli tena,
naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni.
naye atawaweka katika nchi yao wenyewe. Yaani unaposikia nchi, yani utaifa utawekwa katika mji wako.
Amina.
Hautakaa kwa shemeji yako aliyeoa dada yako.
Amen.
Pale unadharaulika bila utaratibu.
Kabisa.
Jamaa linamuoa dada yako na wewe ndio unajifanya hapo ndo nyumbani.
Eti.
Mungu ameona huruma,
Kabisa.
anasema atakuweka. Unajua watu hawaelewi.
Yes.
Kaolewa dada yako na lijamaa alafu ligaidi, alafu na wewe ndo umeenda unaishi pale, alafu una ndevu. Hakuna kitu kibaya kama hicho.
Kabisa.
Una ndevu alafu una mwili mkubwa kama mimi hapa.
Eti.
Yaani hata ukionekana umefanya mazoezi ya kubeba vyuma, inaonekana yani ni chakula cha shemeji yako. Na shemeji yako kila akiingia kutoka kwenye majukumu anakukuta unataka kuwa na afya ya kumzidi, anaenda kuanzisha ugomvi na dada yako. Sema haleluya.
Amina, amina. Naam.
I say, kuna maisha ya ajabu.
Kabisa.
Ndio maana anasema baada ya kutumikishwa katika ule utumishi mgumu, jamaa linasema nitakuoa tu mwakani, nitakuoa, nitakuoa, anazidi kukidhi haja yake.
Umeona eh?
Nitakuoa tu, nitakuoa mwaka umeisha, nitakuoa mwaka. Jamani, si ukatoe hata mahali nyumbani, haliendi. Linakutumikisha tu. Sasa Mungu anasema baada ya ule utumishi mgumu, Mungu ameujua kwamba unatumikishwa kinyume na utaratibu.
Kabisa. Yes.
Anaona wivu na huruma.
Kabisa.
Ndio amesema anaona wivu na nini? Na huruma.
Na huruma.
Sasa ukiendelea mstari ule wa tatu tulipokuwa tumeanzia, ndio utaelewa vizuri sasa.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana Mungu atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana Mungu atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu. Lakini niseme hivi, sasa hii tunazungumza na dunia, na wewe uliye nyumbani leo unayetuona mahali ulipo, Iwe kwenye sitting room yako, iwe mahali popote, tembelea huduma hii.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Amen.
Maisha yako yatabadilika.
Amina, amina.
Hautaaibika tena. Na hasa wewe unaishi kwa ndugu yako.
Amina, amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Twende kazi.
Na baada ya tabu, tabu yako, na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa, utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema jinsi alivyokoma, alivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma, ulivyokoma mji ule wenye jeuri.
Na baada ya tabu yako, ndio, na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa, utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema jinsi alivyokoma, na akome kabisa anayeonea maisha yako, jinsi ulivyokoma, ulivyokoma mji wa shemeji. Sema haleluya.
Amina, amina.
Bwana akutengenezee maisha mapya.
Amina, amina.
Nasema Bwana akutengenezee maisha mapya.
Amina, amina.
Nasema Mungu akutengenezee maisha mapya.
Amina, amina.
Utoke kwenye hayo mateso, utoke kwenye hayo maisha magumu, utoke kwenye kutumikishwa.
Kabisa. Amen. Amina.
Wewe ndio ukatumikishe wengine, waje kwako wapokee mshahara na maisha yako yakabadilike leo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amina. Amina, amina. Amen. Amina.
Ule mstari wetu wa 6.
Ule mstari wa 6 anasema, yeye aliwapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa, ameadhibiwa, asizuie mtu.
Ndio. Yeye aliyewapiga mataifa kwa hasira, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa. Sikia hii point. Ameadhibiwa asizuie nini? Mtu.
Mtu.
Wale wote wenye zuio, ninatangaza mchana kama mmoja wa mitume, ninatangaza kama nabii wa Afrika ya kwamba hawa wamezuiwa leo, wasizuie mtu tena kwenye mlango wako, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, usizuiwe na mtu tena.
Ndiyo. Leo. Leo. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. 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 Amina. Yes. Yes.
Ndio maana Ufunuo sura ya 3 anasema maneno fulani pale kwamba wengine wamezuiliwa mlangoni.
Ndiyo.
Sema amina.
Amen.
Yaani ulishafika kwenye jengo, lakini mlangoni tu pale, mlango ndio umeweka zuio.
Wamezuia.
Alafu mlango wenyewe una kitasa, una kufuli, una kila kitu.
Ufunuo.
Sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo sura ya 3.
Amina, amina. Yes.
Tunamaliza tu hii, nitaka mkasomee nyumbani lakini muda umeturuhusu.
Niko hapo.
Sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 22.
20 mpaka 22. Biblia inasema, tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Ndiyo. Tazama, ninasimama mlangoni nabisha, Mtu akisikia sauti yako, tangu leo hii mtu akisikia sauti yako atafungua mlango wa ajira, atafungua mlango wa kazi, atafungua mlango wa biashara, atafungua mlango wa uponyaji.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina, amina. Amina, amina. Kabisa.
Hata kwa madaktari ukienda, utaenda kushauriana kuhusu afya.
Ndiyo. Yes.
Hautaenda kulipa gharama nyingi, wala hautakosa fedha za kuwapa.
Amina. Yes.
Inua mikono, sema haleluya.
Amen.
Ufunuo amemaliza. Amesema anasimama mlangoni, mtu akibisha yeye anafungua. Anayefunguliwa ni wewe. Shirika lolote ukienda kutafuta tenda, tangu leo hii ninatangaza, watafungua mlango uingie ndani.
Ndiyo. Yes. Amina.
Shirika lolote, kampuni yoyote utakayoenda kutafuta kazi, watafungua na utaingia ndani.
Ndiyo. Ehe. Amina, amina.
Hautazuiliwa kama aliyekataliwa, maana yule aliyekutesa gongo lake limevunjwa.
Tena. Ndiyo.
Niliwahi kuambia hakimu mmoja alikuwa anataka kumshangaa mlevi.
Ndiyo.
Hakimu amekaa amekalia kiti chake.
Hakimu Ndiyo.
Alafu kwenye kile kiti chake anaitwa kesi hii, inaitwa kesi hii.
Ndiyo.
Akatokea jamaa mmoja hivi. Mlevi mlevi. Hakimu akamwangalia uso wake. Alipomwangalia akaona kama wamefahamiana sana.
Ndiyo.
Hakimu akamuuliza, wewe ni mara ya ngapi unaletwa hapa? Yule mlevi akamwambia, mbona wewe uko hapa kila siku na hamna aliyekuuliza?
Ndiyo.
Sema haleluya.
Amen.
Ni mlevi lakini alikuwa anaingia bila kizuizi.
Ndiyo, ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Kuna eneo la baraka.
Yes.
Utaingia na hautaulizwa.
Amina, amina.
Utaingia na utawajibika.
Amina.
Utaingia na utafanikiwa.
Amina.
Hiyo miguu yako leo na ipaka mafuta leo.
Ndio. Yes.
Utakapoingia namna hii, waachie baraka zako.
Yes. Wataachia.
Utakapotembelea, waheshimu kufika kwako.
Ndio. Amina.
Utakapokanyaga, waachie ukamiliki.
Ndio. Amina.
Sema haleluya.
Amen. Amen.
Mshike jirani yako mwambie leo tumefunguliwa.
Leo Tumefunguliwa.
Lile zuio tumeambiwa yule aliyetutesa amevunjwa vunjwa.
Lile zuio tumeambiwa yule aliyetutesa amevunjwa.
Huyo umaskini, huyo madeni, huyo kukataliwa, huyo magonjwa, sasa anapigwa.
Umaskini, huyo madeni, huyo kukataliwa, huyo magonjwa, Sasa amepigwa.
Naomba ukae wakati namaliza.
Yes, usisahau.
Nafikiri ni Yeremia yule.
Ndio.
Kama sikosei ilikuwa ni 51 20 au 20 51. Anasema sisi tumekuwa lungu la Bwana. Tumekuwa gongo la Bwana, ni lungu la Bwana. Na anasema ni 20 nafikiri 50 20 au 51 20. Anasema tumetumwa kuponda ponda, kuvunja vunja na mamlaka ya kuharibu kinachotokea.
Yes.
Ni Yeremia ngapi?
Wewe urungu langu.
Taja sura. Kuna watu wanaandika 51 Mstari wa 20.
Ya 51 mstari wa 20. Naam.
Anasemaje?
Wewe urungu langu.
Mungu anajivunia baada ya kukufungulia wewe leo.
Ndio.
Kuanzia hatua ya kesho, Mungu ataanza kusema wewe ndio lungu lake.
Ndio. Lungu lake.
Wakitokea wachawi kwenye nyumba unatandika.
Amina.
Wakitokea waganga unapiga.
Amina.
Wakitokea wenye hila kuzuia pesa zako unapiga.
Amina.
Tangu leo wewe ni lungu la Bwana.
La Bwana. Na silaha.
Na anasema wewe ni silaha Ni silaha ya Mungu ya vita wewe.
zangu za vita.
Sema mimi.
Mimi.
Sema mimi.
Mimi.
Ni silaha.
Ni silaha Ya vita.
ya vita. Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Leo hii.
Leo hii.
Sitapigwa tena.
Sitapigwa tena.
Kwenye uchumi.
Kwenye uchumi.
Kwenye biashara.
Kwenye biashara.
Alafu sasa nikupe siri wewe uliye silaha. Kuna mafuta niliyokuwa nayatoa.
Ndio.
Nitataka kama uko mtu ukayamimine miguuni kwako.
Yes.
Wewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Nawa miguu yako au oga. Yamwage yale mafuta kwenye miguu yako.
Yes.
Yamwage tu kwenye miguu yako. Alafu tulia kabisa bila bughudha na mtu. Zungumza na Mungu.
Yes.
Kwamba tangu leo miguu hii haitadhalilika mahali popote.
Amen, amen.
Na umwambie Mungu miguu hii.
Yes.
Na nikikanyaga sehemu, kama ni biashara, nitakuwa na amri ya kuwaita wateja bila wao kujua.
Ndio. Amen.
Yaani unayemtazama ukiona tu ana dalili za hela, muite kiroho aje anunue.
Amina, amina.
Hata akipitiliza atakomea pale, atarudi.
Kabisa.
Yaani Jumapili ijayo ni shuhuda za kufa mtu kwenye madhabahu.
Amina, amina.
Na kama umeajiriwa, ukishayamimina yale mafuta miguuni mwako, uende asubuhi ofisini.
Ndio. Yes.
Ukiyamimina usinawe mpaka umeenda.
Kabisa.
Sema haleluya.
Amen.
Na ukishaingia ofisini, alafu mwambie Bwana, riziki zote zinazoshuka kwa wengi eneo hili, na mimi naziweka kwenye maisha yangu.
Ndio. Yes. Amina, amina.
Hamjawahi kujua kwamba mchawi wa kwanza duniani ni Mungu. Kwa sababu ameifanya dunia hivi ilivyo.
Ndio.
Wewe mwenyewe tu ukijiona ulivyoumbwa, ukiangalia tu mambo yako na sura yako ulivyo, unajua kabisa Mungu ni mchawi.
Kabisa.
Vitu vyote alivyokuwekea, mpaka vingine vinasababisha mnataka kuuana na watu.
Ndio. Eti.
Mzee Veda amenielewa.
Shaelewa.
Yaani unajua kabisa watu wengi wanasema Mungu ni nini? Ni fundi.
Fundi.
Wewe si unajielewa ulivyo? Jiitishe kamkutano kwenye kichwa chako ujitafakari. Alafu uwaze jinsi ambavyo kama sio vile ambavyo unagombaniwa au unavyogombania. Hamnielewi.
Wataelewa.
Pigia Yesu makofi ya ushindi na vigelegele.
Amina, amina.
Nasema pigia Yesu makofi ya ushindi na vigelegele.
Amina, amina, amina.
Nataka hilo andiko la kitabu cha Ufunuo tena 20 mpaka 22.
Ufunuo.
Ndio.
Sura ya 3.
Ndio.
Rudi hapo mdogo mdogo.
Sura ya 3 tu pale Mstari ule wa 20 tufike 22 ukomee hapo.
Amen.
Nataka niwaombee hawa watu.
Anasema,
Anasema,
tazama nasimama mlangoni
tazama ninasimama mlangoni nabisha.
nabisha, Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akishaisikia sauti yangu mimi Joakim, anafungua mlango,
na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Yes.
Wengi wamekwamia mlangoni.
Kabisa.
Yaani ndoa hii hapa haingii mwaka kwa mwaka.
Kabisa.
Biashara kubwa ile pale haingii mwaka kwa mwaka.
Kabisa.
Umetabiriwa mpaka utajiri, mafanikio hauingii mwaka kwa mwaka.
Kabisa. I see.
Lakini sasa anasema tazama nasimama mlangoni.
Ndio.
Mtu akisikia sauti hawezi kuleta ubabaishaji.
Amen.
Fungua.
Kabisa.
Alafu mimi nitaingia.
Amen.
Yanayoendelea hapo ni mengi sana.
Yeah.
Habari ya ushauri, kushiriki pamoja vitu vya msingi. Sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nyosha mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Huu mkono nilioinua juu ni ishara ya mamlaka.
Huu mkono ulioinua Ni ishara ya mamlaka.
Sitazuiwa.
Sitazuiwa.
Na hiki ni kiapo changu kwamba sitazuiwa.
Na hiki ni kiapo changu Kwamba sitazuiwa.
Kwa mkono wa kuume.
Kwa mkono wa kuume.
Umenitambua vyema.
Umenitambua vyema.
Mahali nitakapoingia.
Mahali nitakapoingia.
Ile mamlaka ya mkono wa kuume nitapata mpenyo kwa jina la Yesu. Maana andiko linasema kwa mamlaka ya mkono wa kuume nitaishi miaka mingi.
Mkono wa kuume nitaishi Miaka mingi.
Na kwa mkono wa kushoto, badilisha.
Kwa mkono wa kushoto
Alafu utapitia ukiwa nyumbani Methali 3:16.
Yeah.
Sema Bwana Yesu, kwa mkono wa kushoto, nitamiliki utajiri na heshima.
Bwana Yesu, kwa mkono wa kushoto nitamiliki Utajiri na heshima.
Heshima itatangulia.
Heshima itatangulia.
Na utajiri utafuata.
Na utafuata.
Kwa mkono wa kushoto.
Kwa mkono wa kushoto.
Kwa hiyo utajiri huu utakuwa ni wa baraka.
Utajiri huu Utakuwa baraka.
Na nitawajali yatima.
Nitawajali yatima.
Nitawajali wajane.
Nitawajali wajane.
Na nitahudumia watu wasiojiweza.
Nitahudumia watu Wasiojiweza.
Na nitashiriki mambo bora na mwili wako na madhabahu zako.
Nitashiriki mambo mabora na mwili wako Madhabahu zako.
Alafu sema amina.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa mikono miwili.
Amina, amina.
Nilikuwa nawaambia maisha magumu yanamuumiza mtu yeyote.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Maisha yakiwa magumu unalazimika wewe kuwachekea chekea watu ovyo ovyo wenye uwezo.
Sana.
Na hii imeumiza watu. Mtu ana familia anaenda tu kuwa mpambe wa mtu mwingine. Kwa nini? Mungu hajawahi kumpendelea huyu akamdharau huyu. Kila mmoja alivyo ni taaluma ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Niliwapa kisa kimoja hapa, nafikiri kama miezi kadhaa imepita.
Yes.
Tukiwa kule machimboni, ilikuwa mwaka 90 na kitu. Sikumbuki ni mwaka gani, lakini 90 na kitu, kwa sababu mimi niliingia pale 93, niliajiriwa mwaka 96, alafu niliacha kazi mwaka 2001. Kwa miaka ile tu niliyokuwepo pale kwenye ule mgodi. Jamaa mmoja alikuwa rafiki yetu anaitwa Meja.
Yes.
Alikuwa analewa sana pombe.
Yes.
Anafanya vituko, anatufurahisha, anatuchekesha. Siku moja akasema natunza hela nikawanunulie nyinyi pombe Christmas, niliwaambia.
Ndio.
Watu wote, yani mtu alikuwa akikosa akisikia kununuliwa pombe, anaiwaza usiku kucha.
Kabisa.
Ilipokaribia Christmas watu wanamkumbusha. Aisha sema kila akipita bwana anasema yani nitapanga kreti urefu wa kila mtu mtakunywa, na alikuwa na hela.
Yeah.
Alafu cha ajabu watu wamepania mpaka imebaki siku moja, wakaenda wakamkumbusha bwana zoezi letu ni kesho. Akasema ndio.
Yes.
Njoo nyumbani. Akaenda na kijana mmoja Mwarabu akamuonyesha pesa. Alikuwa yule Mwarabu ni fundi fundi wa magari. Akamuonyesha pesa alizonazo. Akasema watazimaliza hizi. Maana nimeita marafiki zangu tu.
Yes.
Au marafiki zangu wenyewe ni wangapi? Watazimaliza. Kijana alirudi anashuhudia, anasema jamani, kesho tujiandae kuzimia baa. Nimeona kwa macho.
Kwa macho.
Sijui mnanielewa. Tarehe 24 mkesha wa Christmas.
Ndio. Ehe.
Jamaa akaokoka.
Hapo.
Mkesha wa kuamkia Christmas. Tunasikia amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Asubuhi watu wanamfuatilia, wameshavaa vizuri.
Ndio.
Unajua walevi hawawazi pilau, pilau unawaza wewe.
Kabisa.
Wanakwenda wanamkuta ana Biblia mpya. Alafu amepewa mwinjilisti mmoja wa kumsaidia mambo madogo madogo.
Yes.
Sema haleluya.
Amina, amina.
Sema tena haleluya.
Amina.
Maisha magumu wewe hautapita.
Kabisa.
Gongo lako limevunjwa lililokuwa linakutesa.
Yes.
Na Bwana ameachilia mamlaka kwenye hiyo mikono yako miwili.
Amina. Ndio. Yes.
Kila utakapoingia ulikumbuke neno hili na utie mafuta kwenye miguu yako.
Ndio. Amina. Yes.
Mimi nakueleza, mimi mwenyewe najua sitachunga watu maskini.
Amen.
Kwa nini?
Yes.
Maandiko yanasema baba alivyo ndivyo mwana alivyo.
Alivyo.
Mmenielewa vizuri?
Yes.
Nasema kuna watu hapa wakina Mwakalinga watapaki magari makali zaidi ya hilo la kwangu.
Ndio. Kabisa. Yes.
Nawaeleza wazi wazi.
Naam.
Wakina Mzee Veda hawa wanaelekea mahali parefu, sema amina.
Kabisa.
Kuna vitu mtafanya wanangu hapa, hata kama ni miaka mingapi, ili neno nililotabiri litaishi kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Nasema hata kuwepo mtu tasa leo wa kulia kutafuta watoto.
Amina, amina.
Watoto watakuja tena wazuri wenye afya.
Kabisa.
Hata ukipanda naye kwenye usafiri watu wanatamani wakupokee wambebe.
Kabisa.
Na ninaachilia hiyo neema kwenye kitovu chako kwa jina la Yesu.
Yes.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Haya mafuta nasikia ya muujiza kama yapo ni.